Hello, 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 hello guys, hello guys, hello guys. Karibuni, karibuni tena kama kawaida. Tuko hapa guys, eh. Tuko hapa na lazima mambo ikuwe wala la mambo ikuwe chonjo kabisa kabisa. Na kama wewe ni mgeni hapo, make sure umelike, umesubscribe hapo hivyo kwa hiyo YouTube channel hapo hivyo, tukisonga mbele guys, eh. Kitu ya kwanza guys, kitu ya kwanza, the first and the only thing that I want to talk about, it is this man Senior Dave. Is this man Senior Dave. Senior Dave hayuko sawa hata kidogo. Nakwambia Senior Dave stress zinataka kummaliza. Senior Dave ako na mambo mengi sana inamkula akili. Kichwa yake imejaa mambo mengi sana. Kabisa kabisa kabisa. This guy is not fine at all. Unajua ni vizuri kuongea ukweli. Eh? Ni vizuri kuongea ukweli kabisa. Eh? DCI Fred amekuwa moto bwana. Naye DCI Fred amekuwa ni moto wa kuotea mbali. Swali after another swali, swali after another swali, swali after another swali. Hey! Hmm? Jamaa ameingia kwa studio ni kama bwana, eh? Ni kama amekuja kutandika hawa watu wote, kuwaweka chini vita. DCI Fred, hiyo kazi kweli ilikufit. Hiyo kazi haukuichagua bure, ulichagua kwa sababu pia you look like that job, unakaa kama hiyo kazi. So mimi nasema hiyo kazi ilikufit tu kabisa. Congratulations, unafanya kazi mzuri sana. Na Kito, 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 leo umenyamazishwa kunyamazishwa. Eh? Umenyamazishwa kunyamazishwa. Unauliza swali, unaenda mbele ya hiyo swali. Kito, Kito, Kito anauliza swali na DCI Fred anakimbia mbele ya swali. Hey! Eh? Kwa hivyo ni mrefu? Hapana, nilikuanga mfupi nikaongezwa hii nikakuwa kama nusu nikakuja kuwa sasa hujajibu kulingana venye umeulizwa. Mpaka DCI Fred anakasirika bwana. Sijawahi ona hivi, sijawahi ona hivi. Hmm? Kama kuna moto imewahi kimbiza Kito ni moto ya Fred. Mpaka Kito anaonekana ni kama mjinga. Ai, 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 ai. Eh? Hapana Kito, I think sasa umeshaelewa sasa DCI Fred vile anatakanga na vile yako. 'Cause kama haungepatana na hiyo changamoto, haungejua DCI Fred anatakanga namna gani, na kama amechemka, haungejua anakuanga namna gani. At least kuchemka kwake kumekufundisha kitu kidogo. So kuna mahali inafaa ukimbie na kuna mahali inafaa uende polepole, uende polepole. Unaona? Sasa at least amekukanyagia, ukaona ni vizuri hapa unaenda polepole, hapa pengine unaenda mbio. Juu ulikuwa unaenda ni kama baiskeli ya kuibiwa, mbio mbio. Mpaka ikafika mahali uka collapse, yani mpaka maneno ikaisha kwa mdomo, ikabidi unyamaze usikilize tu sasa. But anyway, uko sawa kabisa Kito, thank you so much. Umefanya kazi mzuri sana na ni vizuri sana wakati uko kwa ground hivyo unafanya kazi mzuri tu kabisa kabisa kabisa. DCI Fred, elewa huyu kijana yetu bwana, elewa huyu kijana yetu ni Senior Dave. Ile ma stress yenye Senior Dave ako nayo ni nyingi. Stress yenye Senior Dave ako nayo si moja ama mbili, ni nyingi sana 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 sana. Kitu ya kwanza, stress yenye Senior Dave inamtandika hapa, mjue ya kwamba wakati Senior Dave alikuwa kidnapped, alikidnapiwa. Wakati alikidnapiwa alikuwa na mambo kwa akili, na ndio huyu sahi amepatikana, si hata hajarecover kabisa vizuri, so hiyo kitu bado inamsumbua kwa akili. On top of that, kuna mambo pia ya ndoa yake pia ambayo inamsumbua akili bado. Kwanza akikumbuka tu Cynthia kake inamkula akili times 4. So hizo vitu zote ziko kwa akili yake, ziko kwa akili yake kabisa kabisa, those things ziko kwa akili. Anahitaji afanyiwe deliverance vizuri sana, azidi kuombewa kabisa, na pia afanyiwe guiding and counseling. Hmm? Guiding and counseling, afanyiwe counseling vizuri kabisa, akalishwe chini, afanyiwe counseling vizuri kabisa, at least hiyo mawazo iweze kutoka kwa akili yake, kwa sababu mtu unapokuwa na mawazo mengi unaweza fanya kitu yote ambayo ni mbaya. So tunataka at least Senior Dave apate guidance vizuri sana, afanyiwe guiding and counseling vizuri kabisa, at least hiyo mawazo ifanye nini, iweze kupungua, kwa sababu the more anaendelea kukaa hivyo, the more anaendelea kudhoofika. But hata ukiangalia Senior Dave saizi, ile mwili yenye alikuanga naye kitambo, mwili ya Senior Dave imepungua. Hmm? Na once uko na ma stress, Hmm? Once uko na ma stress lazima mwili itapungua. So hiyo ni ishara ya kutosha kwamba Senior Dave ako na nini? Ako na stress. Na ndio sababu wakati DCI Fred alikuwa anaongea, Senior Dave Yeye hata akili yake haiko hapo, ako tu hivi, ako tu hivi, yaani alikuwa tu hivi, hmm? Hata DCI Fred akimuuliza maswali, ndio sababu alikuwa anaulizwa swali anajibu vitu vingine, hmm? Anajibu tu, yani sio, unapata sio yeye mwenye anajibu, ni kuna ile kitu kiko ndani yake yenye anajibu, sio yeye anajibu, hmm? Mahali penye anafaa aseme no, anasema yes, hmm? Mahali penye anafaa aseme yes, anasema no. So kuna hiyo kitu ambayo inamsumbua Senior Dave, but I appreciate a lot, eh? Kama mmepanga hii yote na vile nilikuanga nimewaambia muweze kuita pastor mtumishi wa Mungu akuwe pamoja na nyinyi awaombee. You have done a very great job. Kwa hiyo nawapatia kongole. Thank you so much for hearing that. Wakati niliwaambia mfanye hivyo, mmefanya hivyo, mmeleta mtumishi wa Mungu katikati yenu, DCI Fred. Nashukuru sana kwa kusikiliza hilo, mmefanya vizuri sana kuleta mtumishi Pastor Nancy. Hey, Pastor Nancy, you look very smart. Kwanza by the way umekuwa smart sana kwa hiyo picha. Hiyo dress code yako iko sawa kabisa. I really love it. Hmm? Iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nimeona Mungu anakutumia kwa njia kubwa kabisa. So umefanya kazi nzuri sana kuleta mtumishi wa Mungu katikati yenu, akuja awaombee, aombee hizi mishoni zote za kwenda kutafuta J penye yako. Na pia nashukuru sana kwa sababu ya pia zile channel za J nimeweza kuona zimefanya nini, zimeweza kurudi. Unaona? Ninashukuru sana kwa vitu kama hizo zimeweza kurudi. Na even though hiyo video yenye tumekuwa hizi video zilikuwa tumewatch zilikuwa za nyuma kidogo. Cause tukiangalia channel za J zilirudi kitambo. Ziliweza kurudi na I think ziliweza kurudi usiku. So hizi video zilikuwa ni kama za jana. So ile kitu yenye iko hapa tuna appreciate sana, na Mungu azidi kufanya kazi yake. Na hivyo Pastor Nancy, nimeona ukiombea Senior Dave, ningependa pia uombee Anita. Wale wenye wanasema tu sijui Anita aenda kwenye anaendanga, hiyo ni shauri yenu, semeni hivyo. Hii ni ndoa, hii ni ndoa, na Senior Dave hajasema imekatizwa ama imemalizwa. Senior Dave hajasema lolote. Hii ni ndoa, na Senior Dave anapenda Anita, na tunaomba deliverance ifanye kwa Anita pia. Ndio kama kuna hizi mashetani ambazo zinaingilia katikati zikiharibu, zikikatakata, zikifanyafanya vituko zake zikapata kutoka, kwa sababu Senior Dave is for Anita and Anita is for Senior Dave. Hata tupitie wapi, hata tufanye nini, hata tukimbilie wapi, they are one. Kwa kuna watu wanasema oh, sijui ati huyu nini, oh, sijui nini. Hiyo ni yenu hiyo, semeni hivyo, but mimi chenye najua kilichoshikanishwa na Mungu hata mwanadamu hawezi tenganisha, na mimi najua kwamba Senior Dave anapenda Anita. So ningependa hii deliverance ikifanywa kwa Senior Dave, the same too ifanywe kwa Anita. Ifanywe kwa hawa watu wote wawili. Na najua kwamba ile stress yenye Senior Dave ako nayo inamshikilia pakubwa zaidi ni stress ya ndoa yake, sio kitu ingine sana sana. Stress ya ndoa yake, na ndio sababu umeona ameisha mpaka mwili. Eh? Senior Dave akifikiria kuhusu mtoto wake Cynthia, hiyo kitu inampatia wasiwasi na inampatia wazimu tu kabisa. Hiyo kitu. Kwa Senior Dave najua anapenda Cynthia kabisa, anapenda Cynthia kabisa, anampenda kabisa, na familia yake najua itarudi, itarudi. Na mtaona, nyinyi mtaona tu wenye wako huko nje wanapayuka wakisema ati oh, ati nini na nini na nini. Mimi najua these people are one and they are going to get together very soon, na mtaona. Sasa hiyo sio agenda yenye nilikuwa nayo. Agenda yenye nilikuwa nayo ni ya kwamba now they are on a mission, eh, kutafuta na kuleta nyumbani nani? J. Already tumeshaona nini, channel za J zimeshafanya nini, zimesharudi, na hapo tunajua kweli Mungu anafanya kazi yake. Mungu ametenda makubwa, njia imeweza kupatikana. Kama channel zimepatikana, hata hizi vitu zingine zote ambazo zimepotea zitakuja kurudi. Furaha itakuja kurudi, amani katika moyo wa Senior Dave itakuja kurudi. Hmm? Kila kitu itakuwa shwari kabisa kabisa. Kito, umefanya kazi mzuri sana pia, nimeona umefight pakubwa zaidi, umesimama na Senior Dave tena kwa hii dakika nimeona mwisho mwisho hizi umefanya kazi mzuri tu kabisa, and God bless you so much, Kito. Na wale ambao hawajasubscribe kwa YouTube channel ya Kito, hmm? Kito pale kwa YouTube anajiita Kito Smart TV. So tukimbie pale tu subscribe cause nilisikia mtu akiuliza kwani channel ya Kito ni gani? Anajiita Kito Smart TV. Twende pale tunaweza subscribe kwa YouTube channel pia. Tu support kijana pia kwa sababu pia anafanya kazi fiti tu kabisa.
Na ni mzuri, Mungu amemtumia kwa njia kubwa tu kabisa. So guys, let's continue with that spirit. Let's continue with that spirit. Na please tuzidi kuomba tu kabisa, tuzidi kuomba. Senior Dave anahitaji more prayers na familia yake yote inahitaji more prayers. In this tunajua tutawin because there are some things ambazo zinaweza kuja zikuwe ni distractions za kuharibu na kuvunja vunja, but once we include prayers, wakati tunapoleta watumishi wa Mungu katikati hiyo mambo yote inakuwa iko shwari, mambo yote inakuwa iko shwari tu kabisa, and we believe that katika hii hali yote mambo yote itakuwa fiti tu kabisa. Senior Dave, utakuwa sawa, hali yako irejee vizuri kabisa kabisa. Nataka kuona furaha yenye nimekuzoea nayo, ile kucheka, ile unasemanga guys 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 guys, eh? Hiyo ndio mimi napendanga sana. Nikiona hiyo mimi nafurahianga, najuanga kila kitu iko shwari tu kabisa, cause I love you as my brother, as my workmate, as my colleague. Vitu kama hizo nakupenda tu kabisa kabisa kabisa. Na so guys, let's continue putting these people in prayers. DCI Fred, continue with that spirit, usiwahi rudi nyuma. Nimeona wewe ni brother, a true brother and a true friend. A true brother and a true friend. Continue with that spirit, usiwahi achilia Senior Dave. Cause penye mmetoana Mungu ndiye anajua. Ushikilie tu kabisa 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 kabisa. Kuwe jua, kuwe mvua, shikilia kijana Senior Dave and all shall be well. Pastor Nancy, Mungu azidi kukutumia. Mungu azidi kukutumia cause nimeona umefanya kazi kubwa sana. Hiyo kuanguka kwa Senior Dave venye ameanguka hivyo, ameanguka kwa sababu ile mambo yenye iko ndani yake, na pia kuna some spirits ambazo zilikuwa zinafanya kazi ndani yake. Some spirits zilikuwa zinafanya kazi ndani yake, they were like trying to control him, eh? Zilikuwa zinajaribu ni kama kumcontrol. Yani ndio sababu unaona wakati Senior Dave anaongeleshwa yako tu hivi, zile maneno zinatoka ndani yake si za kawaida, ni zile ambazo ni zinaonekana kwamba kuna kitu ndani yake ambayo inamcontrol. But I really appreciate kwa sababu Pastor Nancy umekuja, umeweza kuomba na hii mambo yote imekuwa sawa na itazidi kukua sawa kabisa kabisa kabisa. So muombe kila mtu kwa hiyo studio, kila mtu, hata hiyo akina Kito wote au akina Junior, hao wote, hao watu wote, those people waende waombewe. Anita aombewe kabisa, familia ya Senior Dave in kijumla iweze kuombewa na naamini mambo yote itakuwa sawa. Tunataka tuone Senior Dave wa pale kitambo. Huyu tunataka tuone. Tunataka tuone Senior Dave wa pale kitambo, sio Senior Dave wenye hizi vitu zenye zinafanyikia saizi. Tunataka tuone Senior Dave wa pale kitambo, tunacheka pamoja, tunafurahia pamoja, vitu zinaendelea kawaida, na tunajua ikiwa hivyo mambo yote itakuwa shwari, mambo yote itakuwa sawa kabisa. Hmm? Mimi nikiona mambo ikiendelea sawa, mimi nasema kweli Mungu ako katikati yetu. Mungu ako pamoja na sisi. So mimi naamini ya kwamba mahali popote ambapo Mungu yuko hakuna kitu inaharibikanga, na hata hapa hakuna jambo litakuja kuharibika kwa sababu Mungu yuko. Na zile mipango mbaya ambazo labda maadui walikuwa wanajaribu kupanga, kuharibu na kusambaratisha mambo yote katika hii jamii, naomba ya kwamba ikapata kushindwa na imeshashindwa katika jina la Yesu Kristo. No evil plans zenye zimeplaniwa against Senior Dave's family, Senior Dave's team, kila mahali ati zitakuja kusucceed. They will never succeed. They have no space in Jesus mighty name. So guys, nataka tuzidi kuombea these guys tukijua kwamba hapa mbele mambo itakuja kukua sawa, kila kitu itakuwa fine. Thank you. Ama namna gani? Kila kitu itakuwa fine. Na kama wewe ni mgeni labda huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, DMK Favoured YouTube channel. I love you, love you, love you, love you so much, and God loves you more and more and more. Peace.